Kama mpaka leo unaamini kwamba Facebook hakuna wateja wako ambao wanaweza kununua bidhaa yako, mpaka leo bado unaamini kwamba ukirani tangazo lako ukalipeleka Facebook unakuwa unapoteza bajeti yako. Nimekutana sana na hizi misconception nyingi ambazo kuna baadhi ya watu wanajaribu kuzungumzia kwamba ukirusha tangazo ukipeleka Facebook kuna wale watu wa kuulizia ulizia sana, kuna wale watu ambao hawajanyoka sana, lakini ukweli ni kwamba hakuna mtandao ambao unaweza ukaufananisha na Facebook kwa kuwa na wateja ambao wamenyoka, kwa kuwa na wateja wengi, even kwa kuwa na system nzuri ambazo zitakurahisisha wewe kuweza kufanya biashara yako vizuri katika hizi platform mbili, Instagram na Facebook. Hakuna namna ambayo unaweza ukailinganisha Facebook pamoja na Instagram. Na naongea sio kwamba naongea tu, naongea from my experience. Na tangazo langu ambalo liko hewani toka mwezi wa 7 mpaka sasa hivi, toka mwezi wa 7 tarehe za mwanzo mwanzo pale mpaka sasa hivi liko hewani na linaendelea kuconvert vizuri, na nikiangalia asilimia kubwa sana ya watu ambao tayari nimeshafanya nao biashara kwenye hilo tangazo ni watu wa kutoka Facebook. Instagram ni wachache sana ambao wametoka. Kwa hiyo Facebook kuna watu wako wengi sana. Shida ni kwamba haujui kufanya matangazo. Unajua kurusha matangazo, tunajua kama nitaposti, nitaenda nitaposti, nitaweka nini, nitaenda, haujui kufanya matangazo. Ndio maana inafika mpaka muda unakuwa unaona kama Facebook hakuna watu wako ambao unaweza ukafanya nao biashara, lakini uhalisia ni kwamba hakuna mtandao ambao unaweza ukaulinganisha na Facebook kwa kutoa wateja wengi, lakini pia kutoa wateja ambao wamenyoka. Ni vile tu haujui kufanya matangazo. By the way, kama unataka kujifunza jinsi ya kufanya matangazo, sio kurusha matangazo, jinsi ya kufanya matangazo kwenye mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, niandikie DM nataka, and then mimi nitakupa utaratibu.